Ilikuwa kwanza, wamama walikuwa wameambiwa ukipiga kura kuna mahali utaendea unga. Ukipiga kura utaenda ukichukua unga. Kuna mwingine alikuwa unakutana naye anakuambia tumeambiwa tupige kura, tutachukua unga na mafuta. Na bado kuna watu ulikutana nao wanakuambia tumeambiwa tupige kura, tutapewa 500. Kuna watu walikuwa wamewekwa strategically kulingana na wapiga kura. So hiyo ndio ilikuwa inatendeka kwa polling stations. Walikuwa wanaambiwa wakipewa hongo waende wachague the fourth respondent ambaye ni alikuwa candidate wa UDA. So there are also some nini niliripotiwa nikaambiwa walikuwa wanapewa down payment ya 200, alafu wakienda sasa wakipiga kura, mtu apige picha, akirudi anapewa the balance. Nilibahatika kwenda almost zote, almost polling station zote, almost. Yale niliyaona yalikuwa pia maajabu kwa sababu sijawahi ona hivyo. Nimesema nimesimamia uchaguzi sana, kwa sababu hata mtu mwenye anajua kuandika, hata mtu mwenye anajua kusoma na kuandika alikuwa anasaidiwa. So kulikuwa na usaidizi mwingi sana kuliko mbele. Na hiyo pia ninaweza thibitisha kwa sababu mimi mwenyewe I personally nilikuwa ninazunguka. So unakutana na mtu anakuambia mimi hata nilipelekwa. Then kuna mtu alikuwa anapeleka kusaidia, anaenda kusaidia mtu mara kama tatu. Tuseme for example, umeshika mtu umempeleka, unarudi unachukua mwingine unapeleka, unachukua mwingine unapeleka. So maybe like 4 times. Of which kulingana na mimi, kulingana na venye niko na experience ya kusimamia uchaguzi, mtu anapaswa kupeleka mtu mmoja. So akisaini mara moja ni kutoka na kwenda, na mwingine ataletwa na mwingine. Hapo awali tulikuwa tumejulishwa ya kwamba watu wamekubaliwa kuingia kwa polling station, lakini wasiingie na magari. So wao wakati walikuja wali insist ya kwamba wanataka kuingia na gari ndani, lakini nao wapiga kura wakaresist na wakakataa. So hiyo ndio ripoti yenye nilipata ya kwamba wamekuja na wakasema wanataka kuingia na magari. Na hapo hapo sasa furugu ikaanza, kukawa na commotion, na kutoka hapo nikapigiwa nikaambiwa hata mpiga kura mmoja amepigwa risasi.
Kidogo tu. My lord.
Yes.
Just a confirmation whether the pace is okay. The pace has been It's okay.
It's all right.
It's all right. Endelea.
Ya, hapo ndio nilijulishwa ya kwamba furugu imezidi kwa sababu hata mmoja wa wapiga kura amepigwa risasi.